Nashukuru. Kwa jina naitwa Mhandisi Suleiman Bishanga, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu namna ya pekee ametuwezesha kuweza kuona siku ya leo. Lakini pia nishukuru kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta ambaye ndio mtendaji mkuu wa TANROADS. Kwa niaba yake napenda nitoe taarifa ya hali ya barabara mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe ni mkoa mpya ambao umeanzishwa mwaka 2016, lakini una jumla ya mtandao wa kilomita 1073.32. Hizi kilomita tuna kilomita 256 zote ni za lami, lakini kilomita 816 ni barabara za mkoa na ni za changarawe. Mkoa wa Songwe barabara zetu kwa hali ya sasa hivi ziko vizuri na zinapitika bila shida, kwa maana kwa wilaya zetu zote ambazo zinahusisha majimbo ya Ileje, jimbo la Mbozi, jimbo la Vwawa, jimbo la Momba, jimbo la Songwe na jimbo la Tunduma. Kwa majimbo yote haya yanapitika bila shida. Mtandao wetu wa barabara tunaupata kwa kutengeneza bajeti ambayo tunatengewa na serikali. Jumla ya bajeti kwa mwaka huu wa fedha tuna jumla ya bilioni 9 kwa upande wa matengenezo na bilioni 2.6 kwa upande wa maendeleo. Lakini tuna miradi ya kimkakati kama mkoa. Tuna miradi ambayo imeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na wizara kupitia mtendaji mkuu wametuhusisha na wametuelekeza tuweze kutengeneza hizo barabara zipitike na kuondoa changamoto kwa wananchi. Barabara ambazo ni za kimkakati kwa mkoa wa Songwe ni barabara ya Tanzam ambayo tunaiona wanapitia kwenda Zambia na SADC, kwa maana mkoa wa Songwe ni lango kuu la SADC. Lakini tuna barabara nyingine ya lami ambayo inatoka Tunduma kuelekea Katavi kwenda Kigoma hadi Manyovu, kwa maana ya kuelekea Burundi. Barabara hizi kwetu kwa mkoa ni muhimu kwa sababu zina magari mengi, lakini zinaongeza kiuchumi mkoa, lakini kwa taifa kwa ujumla. Jumla ya 75% ya mzigo ambayo inatoka kwenye bandari zetu za Dar es Salaam na Tanga inapita katika mpaka wetu wa Tunduma. Kwa hiyo gari zote zinazopita hapa zinakuwa na mzigo mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa tunatengeneza kila wakati na tunajitahidi kuhakikisha barabara zote zinapitika bila shida na wananchi wote wananufaika na matengenezo tunayotengeneza. Barabara ambazo za kimkakati ni hii ya Tanzam ambayo inatoka Tunduma kwenda Igawa. Tayari mkandarasi ameshapatikana, amepanga kuweka kambi kwa upande wa mkoa wa Songwe eneo la Chimbuya, lakini na sabu kambi ambazo zitakuwa zinakaa Iyula na nyingine itakaa pale Nanyara. Tuna barabara nyingine ya kimkakati ya kutoka Mpemba kwenda Isongole kwenda mpakani mwa Malawi ambayo tayari imeshakamilika kwa kilomita 50 na sasa hivi inapitika vizuri, na tumeunga pale daraja kubwa ambalo linatuunganisha kati ya sisi na jirani upande wa Malawi. Lakini barabara hii tuliyosimama ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuja kuitembelea na kuiona ni mwendelezo wa barabara ya kutoka Iyula hapa njia panda tulipo kuelekea Ileje. Ileje tunaenda mpakani mwa Isongole na Malawi, ambako sasa tutakuwa tumeshorten distance ya kutoka hapa kwenda Ileje kwa kilomita zaidi ya 25. Nasema hivyo kwa maana kwamba kutoka hapa tuliposimama kwenda mpaka Ileje jumla ni kilomita 79.62. Lakini ukiamua kupitia barabara ya Tanzam hadi Mpemba alafu kurudi Isongole zinakuwa kilomita zaidi ya 100 na kitu. Kwa hiyo ukitoa ile difference kwa mwananchi anayetoka Ileje kupitia hapa kwa kiwango cha lami kwenda Mbeya anakuwa ameshorten distance, lakini atapata value for money, lakini na maendeleo ukanda huu yataongezeka. Nasema hivyo kwa maana kwamba barabara hii ina muunganiko kwa upande wa Malawi. Ukitoka hapo unaenda Malawi, mji mmoja unaitwa Chitipa, na ukitoka Chitipa unaweza kuunganisha mji mwingine ambao uko Isoka kwa upande wa Zambia. Ile inakuwa ime shorten distance kama mtu anatoka Zambia Kapirimposhi, akifika Isoka anaweza kurudi Chitipa, alafu akatokea Isongole akaja hapa tulikosimama kwa muda mfupi. Tuna barabara zingine za kimkakati ambazo ni barabara ya Mlowo kwenda Kamsamba, inatuunganisha na wenzetu wa upande wa Rukwa, ina jumla ya kilomita 130 na mwaka huu imepangwa kujengwa kiwango cha lami zaidi ya kilomita 50, lakini na mchepuo wake kutoka Utambalila kwenda Chitete, makao makuu ya wilaya ya Momba, na kule tuna mpango wa kujenga lami. Kwa upande wa kule tayari tumeshaanza kipande cha lami ambacho Kimejengwa kwenye eneo za ofisi na majengo ya serikali. Baada ya hapo tunaendelea kujenga kuelekea kwa miji mingine kama unaenda Kakozi. Barabara hii tuliyosimama inajengwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ina kilomita 21. Lakini tumeanza sehemu ya kwanza ambayo ina kilomita 1.2 ambayo hiyo sehemu inajengwa na mkandarasi ambayo mnaona yuko hapa site, anaitwa JNMS kutoka Iringa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.998 kwa kiwango cha lami, na itahusisha baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kuifanya.
Kwa kiwango cha lami.
Tunaenda kutengeneza barabara hii itakuwa kwenye standard ya East Africa, lakini itakuwa standard ya SADC, kwa maana itakuwa na upana wa mita 7 carriageway, lakini inakuwa na shoulder kwa maana mabega ya barabara mita 2 mita 2, itakuwa na jumla ya upana wa mita 11 itakapokuwa imekamilika. Lakini kipande chenyewe kitakuwa na taa, lakini pia kitakuwa na sehemu ambayo mabasi yataweza kusimama kushusha watu na abiria kuweza kufanya shughuli zao. Tuna kipekee, hii ni sehemu ambayo tutaweza kutengeneza subway ambako watu wataweza kupita chini baada ya kupita juu ya barabara. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo itakuwa ni mwanzo kwa mkoa wetu wa Songwe kupata sehemu ya daraja la chini ambako watu watapita chini. Na tunatarajia kulidesign ile subway kule kwa chini tutaweka maduka, kwa maana ukiangalia population ya hapa, huu ni mji ambao utakuwa ni satellite ya mji wa Mlowo. Kwa hiyo watu wa Mlowo wengi wataanza kuhamia hapa kwa sababu kutakuwa kumebadilika, kutakuwa na maendeleo. Sasa badala yake sasa tutaweza kupitisha watu kwa chini na wataweza kuwa na shughuli zao bila tatizo. Lakini niseme kwamba sehemu ya kwanza ya kilomita 21, sehemu ya kilomita 20 itatengenezwa na makampuni manne ya wazawa ambao makampuni yale ni ya kwa ajili ya kina mama. Serikali imeweka mkakati wa kuinua watu wenye makundi maalum kwa mujibu wa sheria ambao ni akina mama, wazee, vijana na walemavu. Kwa upande wa serikali sasa tunaweza tukamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuliona kwa mkoa wa Songwe kuwa ni pilot section ambayo inaweza sasa kwenda kuinua maisha ya watu wenye makundi maalum, lakini ikiwainua zaidi akina mama ambao ni watu muhimu kwenye ujenzi wa taifa letu. Hiki kipande cha kilomita 21 tayari zabuni zinatayarishwa kwa ajili ya kutangazwa na muda si mrefu zitaanza kujengwa kuelekea Idiwili. Kutoka hapa tulikosimama mpaka Idiwili ni kilomita 21. Kwa hiyo eneo hili lote tutakuwa tumeweka lami. Lakini baada ya hapo kuna lot 2 ambayo inaanzia Idiwili kwenda Samba, kwenda Iziria, kwenda Itumba, zile ni lot 2, na itaunganisha na barabara nyingine ya kuiunganisha hapa, inatoka pale eneo la Mahenje inaenda Samba inarudi Vwawa kwa ajili ya kupanua ule mji wa Vwawa, lakini kwa mkoa wote kwa ujumla itakuwa imepata network kubwa ya lami. Na nipende kusema kwamba tukisha improve maeneo haya kama nilivyosema, watu ambao wanatoka hapa kwenda nchi jirani Malawi watarahisisha kupita hapa na wananchi wa hapa ndo watakuwa wanufaika. Kwa sasa hivi nafikiri walikuwa wanatumia zaidi ya muda mrefu kwa sababu barabara ilikuwa sio design, ni ya gravel, lakini sasa hivi tunai design. Kwa mfano kipande hiki tulichoanza kilikuwa na zaidi ya kona 6. Sasa hivi zote kona tumezipunguza, tumeidesign ikawa barabara ya standard, tumebaki na kona 2 ambazo zinapitika bila shida na wananchi wataweza kunufaika. Na tukija kufika kule tutakuwa barabara yote imeshakuwa standard na watu wataweza kunufaika kwa wakati mmoja. Tunafahamu kipindi cha El Nino, mtendaji mkuu ameshatoa maelekezo kwa mameneja wote, na sisi kama mkoa tayari tumeshafanya maandalizi ya kina kwa madaraja yetu yote, tayari tumeshayafanyia usafi, lakini kama mvua zinavyoendelea kuja tunajaribu kuhakikisha tunakabiliana na zile changamoto za mvua hiyo. Nichukue fursa hii kwa maana kwamba sehemu zote ambazo tulikuwa tunazifahamu zina tatizo la kufurika kwa maji, tayari tumeshapeleka shughuli zote za kuweza kuondoa, kuzibua yale makaravati yakae vizuri, lakini kupanua zile sehemu. Kwa mfano tukianza eneo la Zira ambalo kwa mkoa wetu kulikuwa ni sehemu ambayo inasumbua miaka yote. Tunashukuru Mungu, mwaka jana serikali ya Mama Samia imetupa pesa na tumeinua lile tuta limekaa vizuri, na kwa sasa hivi tayari tumeshazibua makaravati yote na kuinua tena tuta lile, na tunaenda kulitengeneza kwa maana ya kulistrengthen liwe juu tena, na baadaye tuanze kuongeza madaraja mengine. Lakini kwenye hii barabara ambayo tumo kuelekea Itumba tumepata mafuriko ya mvua kwenye daraja mojawapo ambalo imetuchukua kama Masaa mawili matatu tukawa tumerudisha ile hali ya pale. Lakini pale tumeenda tumepatengeneza zaidi kwa hizi siku mbili, pameshakaa vizuri na panapitika. Tuna uhakika mvua zinazokuja hapatakuwa na madhara yoyote, kwa sababu tumeshasafisha zile sehemu ambazo zilikuwa zinaleta shida na kumekaa vizuri. Madaraja mengine ambayo tulikuwa tunategemea, kuna daraja lile la Mkutano tayari tumeshalisafisha na tumeshaongeza zege kwa ajili ya kuliprotect. Tuna uhakika litaendelea kukaa vizuri. Na madaraja mengine kwenye hii barabara ya Tanzam tumeshapeleka makandarasi tayari wameshatoa zile takataka zote ambazo zinaweza kuzuia yale maji yaweze kunani. Lakini kwa mkoa wetu tunafahamu kwamba ni miji ya Mlowo, miji ya Vwawa na miji ya Tunduma, wananchi wako wengi. Kwa hiyo tumejaribu kuchukua zile pipa za kutunza takataka kuhakikisha zile taka zinatunzwa sehemu moja zisiweze kwenda kwenye mitaro na kuziba kuweza kusababisha mafuriko. Kwa hiyo sehemu zote tumeshaweka yale mapipa, wananchi wanatumia yale mapipa kuweka takataka zile ngumu ili zisiwepelekwe kwenye mitaro. Baadaye halmashauri wanaenda wanazitoa zile takataka zisiingie kwenye mitaro. Na juhudi hizo zote nafikiri ni zile pesa ambazo tunazipata kwa viongozi wetu wakuu wa nchi akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan, na bahati nzuri kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu naye anakuja kutembelea mradi huu na kukazia na kuona zile pesa ambazo wanazituma mkoani kwetu zinatumika upande gani. Sisi ambacho tunaweza kumwahidi mama na viongozi wetu, kumwahidi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuahidi viongozi wakuu akiwemo Waziri Mkuu ambaye anakuja kuona hali halisi hapa, lakini akiwepo makamu wa rais na viongozi wengine na viongozi wa mkoa na viongozi wa chama, ni kwamba sisi kama TANROADS tumejipanga kuhakikisha miradi yote ambayo tunayo, wakandarasi wote wanakuwa site na tunawasimamia kwa ukaribu na kwa uadilifu. Kikubwa ambacho tunaweza tukakifanya, ubora tunataka uwe wa hali ya juu, lakini na miradi yetu yote iwe na value for money, kwa maana ya kuweza kuwa na miradi ambayo ina tija kwa wananchi. Lakini pia sisi tuwaahidi viongozi wetu kwamba tutakuwa ni waaminifu na watiifu juu ya utendaji wetu wa kazi, lakini kwa kushirikiana na wafanyakazi wenzangu pia tumejipanga sasa, kila mtu ameshapewa mradi wake ambao kila siku anahakikisha anatoa taarifa ya ule mradi na barabara yake imekaa vizuri muda wote, na kuhakikisha value for money inaweza kupatikana kwa ajili ya wananchi, lakini value for money inayoendana pia na ubora wa kazi ambazo zinatakiwa ziwe zimesimamiwa.